Serikali imefanya kazi mbaya jana pale mahali inaitwa Othaya. Let's say like this. I think we have freedom of association and freedom of worship. I felt so bad wakati niliona watu tear gases zinarushwa kwa kanisa simply because the person who is in that church ameenda kuenda ku worship hapo ati pengine what's wrong with some people? How can you throw tear gases to a church where innocent kids are worshiping? Eh? You know, we cannot do that in this century. It's very unfortunate. And you know, if it could have been in other developed countries, the Minister for Interior, the Inspector General, and all of the leadership of police in Central Province, they could have been sent packing. They could have been sacked by today morning. Hii maneno ya kutuambia tu wanachunguza wanafanya nini, hiyo ni vitu hatuwezi kukubali. You put yourself in the shoes of Honorable Rigathi Gachagua. Mahali umeenda kuomba watu wakuja hapo waanze kutupa matear gas ndani ya kanisa. I remember wakati William Ruto alikuwa deputy president alienda Murang'a. It was done to him the same. The same was thrown kwa ile kanisa pale Maragua, sijui ni Maragua. Wakati tear gas zilitupwa zikaingia ndani ya kanisa and people were asking why. The same people who are relative now, they were asking that time why. Why are they doing the same to what was done to them that time? Wacha watu wakuwe na heshima na watu wengine. Freedom of association wache kuwe, freedom of speech wache kuwe. Na unajua watu wengine wanafikiria ati pengine me am maybe very different. Maneno hata kuenda kutusi watu kusema nini, hiyo huwezi kupata upate kura tu kwa sababu unajua kutusi sana. Wacha tukue na watu wanaongea tu, unasema unataka kura zako. Si kama hii niliona juzi hapa, a parent came here. A parent came here anatoka tukampea 22,500, mimi simjui. Because sisi hapa tukianza kupeana pesa ya CDF, hatuulizi mtu wewe ni kabila gani, hatuulizi huo ulipigia nani kura, hatuulizi huo umetoka pande gani, we don't. So wakati mzazi amekuja hapa, akakuja akachukua cheki ya hata nyinyi mlikuwa hapa chini, I think those people were here. I gave that parent, akapewa cheki ya 22,500. So Saida amerudi na hiyo cheki akuja akaniambia mtoto yake amepelekwa Tenges. Anataka mtoe Tenges nimuombee nafasi Nakuru West Primary. So ni secondary. Mimi nikamuuliza nikamwambia, "What's wrong with you? We cannot allow upate pesa utoe mtoto boarding amepita umlete hapa West, Nakuru West." Nikamwambia hii haiwezekani bwana. Wewe enda tafuta pesa upeleke mtoto yako. Akasema hapana, sina, nilikuwa nataka nikuje ukuje kunipatia. Nikamuuliza nikamwambia hapana, hiyo haiwezi. Wewe nikamuuliza unatoka wapi? Akasema anatoka Kapkures. Wewe unaitwa nani? Wewe ni kabila gani? Akasema ni Mkalenjin. I said you people, you don't even vote for me, but I didn't say that yeah, kwa sababu unapigia kura akose kupata ile 22,500. Yaani pesa yangu ya mfuko mimi ndio naweza taka ile mtu napea. You cannot come here uanze kuniambia ati nipe pesa. And you know, I don't know why some Kalenjin is very so bad. Nikisema ukweli ni ukweli. Si hata president alienda huku kwa Kalonzo akaenda akasema ati watu nyinyi hamnipigii kura lakini nitawatengenezea mabarabara. What was the difference between me and him? Alafu wakale fulani, not all of them have Kalenjin who fought for me, who said they don't vote for me. Unaona wakaenda wakakata ile clip mahali amesema amepata 22,000 ya wasemi. Unaona? Hata iko hapa, I will play it for you. Mahali nasema nimempea 22,000 hawasemi. Mahali nimesema hatuendi kabila gani wanauliza. Na hii kabila hata sijasema ati kwa sababu wewe ni Mkalenjin upate pesa. Alikuwa amepata pesa. So kama alikuwa amepata pesa, hii maneno ya wajinga fulani wanakimbia huko wanasema ati Arama ni mkabila, ameuliza Wakalenjin wasema. And in case wacha niwaambie leo. Sheria inakubali sisi kama tukipeana CDF, inakubali tupeane in regions. Mimi ni naweza sema region ya pale Kapkures na nini, hiyo inatakana ipewe pesa fulani mahali fulani kulingana na population ya watu.
So nikiuliza wewe ni kabila gani, sijakuuliza ni kabila gani ati kwa sababu ukose kupata. Kama ile mzazi angekuwa amekosa kupata ile 22,500 is when you can say mheshimiwa alidiscriminate against one parent. But this parent amepata 22,500. Yeye anataka nimpe pesa yangu. Na zaidi nikamuuliza nikamwambia wacha hata ungeniona kando, si hapa kwa hii watu. How many Kalenjins have I assisted? There are too many. Wakati wanakuja hapa, me I don't even care where they voted, but kupata pesa, if you look, I want you to go through this list muone kama hakuna Wakalenjin. So ndio mtu anasema ati ameenda kusema ati ameandika barua ati nilisema nini, hiyo ni vitu ya upuzi, hii hatutaki. Hiyo watu ndio wako na ukabila. Kama uko na ukabila, wewe upeleka ukabila yako. Hii ni Nakuru County where everybody lives and it's our right to say where we are. So wao watu wanaenda kuleta maneno ya ukabila, wanasema nini? Kama saa hii tuseme, some people might say that the Arama is not supporting the government of the day. And maybe simply because I'm in Jubilee. You can imagine a situation where Riggy G ameenda kuomba kanisa, watu wameenda ametuma tear gas. Am I going to just keep quiet and I'm a leader? Why throw tear gas to a judge? Eh? Hiyo, those are some of the things you are asking. You are not against the government. Si sahi nimesupport serikali. Si nimesema maneno ya president yametuambia that is positive thing he did. But the negative thing we must say no. The negative issues ile watu narrative wanaenda kusema huku ati Mheshimiwa Arama ameenda ati ameenda amepeana amesema wa Kalenjin. I didn't say, I said that Kalenjin man who is removing a child from a boarding to a day school, I cannot allow. What does that mean? That was positive, isn't it? Si ningemweleza nimwambie leta tukupee 6000 mtoto aenda hapo kumkataza, hiyo ni ukabila. So I think wacha tuendelee namna hiyo, wacha tuendelee kusaidia hii nchi. I said William Ruto apatiwe nafasi. Alikuwa amesema kila mtu anasema scorecard. Wacha tuongoje yeye atupee scorecard. Wacha watu wasianze kumlaumu, tusianze kusema nini, lakini mahali makosa imefanyika lazima tuseme. And by the way, you don't need to be in the opposition as a member of parliament to point out mistakes which the government is doing. All members of parliament, we are supposed to oversight the government. So it doesn't matter where you are. So we want to see every member of parliament who saw what happened on Riggy G to come out and condemn so that we put the government on toes, ndio wasiende kufanya hiyo maneno kwa mwingine.
On the third week ya February, United Opposition imeconfirm kuwa itakuwa hapa Nakuru, na tumeona ile mambo ambayo ilifanyika hapo jana kule Nyeri. Maybe your message as a leader in this county, ile mambo huenda maybe ikajirudia, ujumbe wako ni upi?
I think unajua mimi I don't like saying things I don't know. I just saw some people kwa social media saying that they will be here. We don't have united opposition. If I'm not there saying that they are coming, then I'm not part to it, isn't it? Yani I cannot be part of something which I don't know. I just saw what your DCP is saying that united opposition is coming here. So far, my party leader or my presidential candidate, Honorable Matiang'i, has not told him that he's coming here. So I don't know. If they are coming, I don't know whether they are coming. But if they are coming, then I would only say that wacha wakuje wauze manifesto yao waende. We can't bar them from coming here. But so far, I'm not part and parcel of that 26 because I've not been consulted either as a Jubilee member of parliament or as a party. We are not aware. This gentleman here is from Jubilee. He's the chairman of Nakuru Town West chairman. And he said, I don't know whether he's aware. It's not, we have not been consulted. So wale watakuja, tutasema tu wakuje. We don't have a problem, but I'm not aware.
Kuna principals wanasema vile the president amesema watoto waende shule hata bila pesa, without anything, but some principals wanalalamika kwamba wanakuwa auctioned juu hakuna pesa. Maybe how should the government address that?
Sasa walikuwa auction kama wamefanya nini? How did you get the new students?
Wako na madeni.
You get new students and before you even start feeding them, you start getting auction. You know, let the principles. This is what the president said.
The president said they have disbursed 43 billion. Ama hakusema? He said we have dispatched 43 billion to schools. That's what the president said. So what the president is saying, continue spending the 43 billion in the one which has been sent to you as parents make arrangements to pay. That's what I started by saying. The president has not abolished issues of fees. The president has already said that we have sent 43 billion. Continue using the 43 billion me as the government or as the parents, like CDF. We received money just yesterday. We are going to give the balance. So what will the problem if the students are admitted, they continue using the ones they have received as we get these ones to them. So those principals are just trying to be mischievous. Hakuna mtu amekuwa auctioned. In any case, how do you start getting auctioned when you have not even bought the food which the kids are going to take? That's a lie. Just like this one, they were saying that I was going to harass a teacher there. I didn't harass anybody. We are telling to do the right thing. Day school, head teachers will know day schools, they are free. They should not ask any child anything for that child to aende kusoma. And in any case, hata hii mtoto ameenda huku already 22,000 imetumwa kwake. Why do you want to chase away a child for because of 6,000? Already umepata 22 yake iko huko naye. Unajua kila mwalimu day school, secondary schools, they get 22,000 per child. So if the child wametuma hata nusu ya hiyo, because they said they have sent 50, half of that, that's 10,000. Kwani mtoto ataingia mara ya kwanza na akule hiyo 10,000 yote? Waende wangoje bwana, wasituletee siasa sisi. President amesema very clear, we must follow the instruction of the president, and I'm happy president amesema kama mimi nilikuwa nimesema hapa, mimi ile kitu nilikuwa nimeona, hata yeye alikuwa ameona hivyo. So wacha walimu wasituletee siasa hapa.
Mheshimiwa, swali tu moja. Kuna wasiwasi kubwa sana kwa ground kuhusiana iwapo Gachagua atatembea Nakuru. Kuna any assurance?
Kwa nini asitembee? You know, let me tell you, my friends, kukataza mtu asitembee cannot make you win against him. Sasa, how many times have we seen people here talking a lot of rubbish in Nakuru Town West? I've never barred them from talking and I've been winning. Sasa, Rigathi Gachagua akikuja hapa, wacha akuje, kwa nini asikuje? Let him come. And in fact, I was telling the people, nilikuwa nimeambia ile coordinator yake Saida alinipigia akasema tumesikia Rigathi Gachagua akikuja, nikamwambia hakuna kitu kama hiyo. Even if he comes here and calls me aniambie, "Mheshimiwa, uko wapi?" Nimwambie niko kwa nyumba. I will invite him to come and take tea in my house. What is the problem? He can come and take coffee ndiye aingie afanye kazi yake. Akimaliza akuje nimbuyie lunch aende. Kila mtu akikuja hapa atakuwa anafanya hivi. Because we must have some freedom of speech, as the constitution said. Freedom of speech, of worship, of even doing anything. Hatuwezi kusema ati Riggy G hawezi, but Riggy G kama hii watu yake nilikuwa naona wanaongea maneno mingi, eh? Wanaanza kusema sijui Susan Kihika. Susan Kihika anatokea wapi? This thing happened in Othaya. Kwani Susan Kihika ni governor ya Nyeri? Why are they talking about her anyway? In that speech, what you are DCP, those are the people who can now make watu waanze kufikiria hata waanze kuleta shida hapa, because I could see them talking about Susan Kihika. What did Susan Kihika alikuwa Othaya? Why are they talking about her? You know, that is being, I don't know, I don't want to use a bad word, but it is not fair. Mtu anaanza kusema, anasema ati Susan huyu anakuja hapa. So, ni wakati gani Susan amesema Riggy G asikuja hapa? Ama mmeona amesema? Alikuwa hajui kama anakuja 26, hata mimi sijui. Why are you talking about Susan Kihika na tarehe yenu ya 26? Let's not, tusianze kupayuka kusema ile vitu atafanya watu wengine waanze kuuliza maswali ni kwa nini. Don't forget that Susan Kihika ako na wafuasi yake pia, ako na wafuasi. So when you started daring that mnataka atutakuja tutaona unafanya nini na yeye hajasema, Susan has not banned anybody from coming to Nakuru. Why are they talking about her? Mtu unatueleza unasema ile vitu unaenda unalala unaota unaamuka unaanza kuongea. Let's not do those things. Riggy G will be allowed to come to Nakuru, akuja atembee vile anataka. Lakini kuanza kusema ati Susan tutaonana na wewe, mtaona kama Susan amefanya nini. Some of us, we are supporters of Susan Kihika. So when we hear you unaanza kutuletea hiyo, we ask you why.
And in any case, Susan is our governor. We cannot want our governor to be marined by a few people who want to talk that and waonekane. In Kenya the problem which we have ni wale watu wanaenda wanaongea kama wale nilikuwa naona ya DCP wanaongea maneno mingi, alafu wanatumia watu yao wanawaambia sisi hapa tumekaa kabisa. That is not the way to go. Kama watu wanakuja hapa, sisi tutakaa, yeye akuja atembee. Susan Kihika hakuna kitu amefanya. I really feel bad when you find somebody analeta jina ya mtu kutoka nowhere. This person yako na watoto, hii mtu wako na wafuasi, hii mtu wako na nini, yako na familia yake, alafu unaanza kumpaka matope kusema vitu zingine zile hajasema. Let's stop that nonsense and do what ya DCP. Sisi tunasema waje wakuja watembea, hakuna mtu anawauliza. And that one I can bet, I can even tell you for free that Susan has nothing to do with Riggy G coming here. Hawezi kusema Riggy G asikuja hapa kutembea.